Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu naitwa Mchungaji Deogratius Msanya, ni msaidizi wa askofu Dayosisi ya Kaskazini. Tunamshukuru Mungu kwamba siku ya leo tupo hapa Karatu, tumekuja kwa kazi ya Bwana. Ni Juma la Pentekoste ambalo linaanza rasmi leo. Tunafanya ufunguzi na tumefika watu wapatao 246 wahubiri pamoja na wapuliza tarumbeta. Na tayari tumezunguka katika mji wa Karatu kwa maandamano kama ishara ya kuonesha ya kwamba kazi rasmi inaanza ya kumtangaza Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mapokezi mazuri na maandalizi mazuri ambayo yamefanywa na ndugu zetu katika jimbo hili la Karatu. Vituo 83 viko tayari kuwapokea watumishi hao wa Mungu, na watumishi wa Mungu wanayo hamasa ya pekee sana kwenda katika sharika na mitaa kuzungumza na watu wa Mungu juu ya ujumbe ambao Mungu ametupa wa kufanywa wana na Roho Mtakatifu ambaye tunaadhimisha juma hili. Na tunapenda kuwaalika watu wote wafike wasikilize ujumbe ule ambao Mungu ametupa. Tutakuwa na neno la Mungu linafundishwa katika semina na kuhubiriwa katika mikutano na maombezi pia yakifanyika kwa ajili ya watu wote. Napenda kuwaalika nyote mfike. Mungu yupo tayari kuwahudumia watu wake. Na jambo la msingi sana, watumishi wa Mungu wamejiandaa. Wamejiandaa kwa njia ya neno, wamejiandaa kwa maombi, tukijua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, ni yeye anayetuvika nguvu kwa ajili ya kuwapelekea watu ujumbe wa neno lake. Kwa hiyo nuru ya Kristo itaangaza katika jimbo hili la Karatu na Bwana atajifunua katika maisha ya watu. Nataka nikuhamasishe wewe ambaye yumkini umevunjika moyo, umekata tamaa, njoo ukutane na ujumbe, ujumbe utakao kuinua na kukutia moyo. Bwana yupo anakwenda kutuhudumia. Asanteni sana watumishi wa Mungu ambao mmejiandaa kwa ajili ya huduma hii. Bwana anawatuma sasa na muende kwa ujasiri wote, maana Bwana wa kanisa yuko pamoja nasi. Yeye atafanya mambo makuu kupitia sisi. Na tukumbuke ya kwamba Mungu anapowahudumia watu wake, sifa na utukufu tumrudishie yeye, maana anatutumia sisi kama vyombo vyake. Jina la Bwana litukuzwe. Tukaribie sote tukakutane na baraka hizi ambazo Mungu ametuandalia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Baraka za Bwana ziwe nanyi nyote.